Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena mkutano kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZUCHU pamoja na mama mkwe wake, anamzungumzia Mama Dangote. Mama Dangote bana ameweza kupostiwa na ZUCHU, alikuwa akisikiliza wimbo wake, wimbo wa ZUCHU na Ringa. Pia Mama Dangote alikuwa zake kwenye bustani zake pale nyumbani, mazingira ya nyumbani, anaangalia angalia, anatembea tembea, anakagua kagua migomba yake, lakini pia na baadhi ya vitu pale kwenye kieneo chake kidogo ambacho yeye amekifanya kama vile kishamba fulani hivi, anakwenda kuzurura pale. Sasa kuna shabiki mmoja hapa amekuja kumwambia ZUCHU kuhusiana na kitu ambacho ameweza kuandika. By the way, ZUCHU aliweza kuposti video ya Mama Dangote akimuita ni tajiri. Sasa huyu mwamba yeye anajiita Cha Yusufu amekuja kupinga kweli kweli kwamba hawa watu msio mnaita ni matajiri kwa sababu hawana chochote cha kututisha, hawana lolote, ila kila siku ni maneno maneno tu. Mtoto wake atajisifia, mara ataka anunue jeti, mara ataka afungue shirika la ndege, mara ataka afanye nini, lakini hivyo vitu vyote hakuna hata kimoja ambacho tunakiona kikifanyika. Sasa tuangalie kwanza video ambayo ZUCHU ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akimuonyesha Mama Dangote akiwa kwenye bustani yake. Halafu tusikie ZUCHU alichokiandika na watu wanasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kupostiwa. Ametoka kuangalia ZUCHU akasema kwamba tajiri Mama Dangote anaringa, akanyosha mikono akasema kwamba hashtag anaringa. Sasa huyu Yusufu akasemaje? Hamna tajiri hapa, ni maarufu tu. Basi tajiri wanamiliki asset kila mkoa, tungeshajua labda shell, hoteli, shule na kadhalika. Hawa ni waongo tu, hawana pesa yoyote. Kazi yao ni ku show off na kujitangaza wana pesa, mara ananunua ndege, mara ananunua si nyumba, lakini vyote hivyo hatuvioni. Hawana kitu chochote. Sasa baada ya kusema hivyo huyu watu wakaja kumjibu. Naona hapa comments zimekuwa ni nyingi kwake, also kwamba kufa basi kama hautaki, kama Mama Dangote sio tajiri. Kufa kwanza wewe mshamba maskini wakitafuta zako, unasifia tu wengine, hawana pesa yoyote hawa. Wasema unaonekana huendelei kwa sababu hupendi maendeleo ya watu, hata kusifia nako ni unaona nongwa. Mama Dangote ana pesa, sio kila kitu lazima wakwambie wewe, wajiposti kwenye mtandao wa kijamii kwamba wana pesa. Wewe wakupostie ili uweje? Anasema kwamba nisifie ujinga hiyo mihogo. Yaani Mama Dangote anashinda kwenye shamba la mihogo, alafu nije sema kwamba eti ni tajiri. Kwa kitu gani ambacho yupo nacho? Huyo sio tajiri, hana chochote. Acheni ushamba. Mnakuwa mnaamini maneno ya watu kwamba wana pesa hawa. Mama Dangote na Diamond hawana pesa, hawana chochote. Wasema ukiendelea hivi utakuja kuingia wanaambia kwamba wewe Yusufu ukiendelea kuwa na wivu wa hivi utakuja kuingia period muda sio mrefu. Wasema kwamba dunia ina watu jamani, da nimecheka kweli kweli. Wanasema kwamba kuna watu kuna mwana hapo chini kasema utaingia period ukiendelea kuwa na chuki. Inaonekana ni kweli kabisa, watu wanakuzidi kila kitu. Wewe unahisi maisha ya Diamond nani kwenye ukoo wenu anaweza kuyafikia? Jinsi tu mshikaji anavyotumia pesa kwa ajili ya kupiga ruti zake, anapanda private jet na kushuka. Wewe unadhani ni nani ambaye anaweza kufanya kitu kama hiko? Wewe tulia kabisa. Wanasema kwamba akiendelea hivi atafanyeje? Nimecheka kweli kweli. Wanasema kwamba atachumbiwa na kutolewa mahali kabisa huyu kabisa. Yani imagine mtoto wa kiume anakuwa na wivu wa mafanikio ya wenzake, halafu pia unamwongelea vibaya Mama Dangote. Una akili kweli? Unajifanya unaweka emoji za kucheka ili kuficha aibu. Tushakujua kuwa wewe ni mwenzetu pilau masala, ndio maana mafanikio kidogo tu ya mwanamke spring za shingo zinakusimama. Jikaze buda, atulia, acha kielehele. Wasema kwamba yani huyu anamwonea wivu Mama Dangote. Sasa wewe binafsi tu unahisi unaweza kulingana maisha na huyu mama? Yani mwacheni huyu mama ana pesa. Kuna nyumba ambayo alikuwa anajenga kule, alibomoa gorofa na sivi anajenga bonge la hoteli. Unataka hoteli gani kwa mfano? Unafahamu maana ya asset ndugu yangu? Acha ufala kenge wewe, blue, kenge wewe, blue wewe huna lolote, utakuja shikwa kalio. Wasema huyu tahila hata kuchumbiwa akatolewa mahali anaweza kabisa. Mwanaume mzima unamwonea wivu mwanamke, una akili kweli? Kwa hiyo nenda sasa mahakamani ukashtaki kwamba Mama Dangote hana pesa. Wasi kwamba mkweo Mama Dangote, Zuchu mkweo na hilo bwanga kama fuko la kukingia unga mashineni. Wasi kwamba umepata tayari Mrs wa taifa, Zuchu nakupenda sana, ongela. Wasi kwamba amazing kwako. Wasi kwamba na sianguki ngo. Mama Dangote tajiri gani wewe? Acha kumjaza maneno, hana utajiri wowote, hana pesa hiyo ambayo unatuambia, unatuaminisha. Mama mkwe wa Zuchu, very nice song, hongera sana Zuchu. Mama mkwe ameupiga mwingi sana kama mkwewe, yani nampenda kweli kweli, hongera sana na Mungu akubariki. Wanaume acheni kupiga dash dash, mnajaribu kabisa. Si useme tu mama mkwe jamani, jamani, mbona unamuita Mama Dangote wakati ni mama mkwe wako? Hauna heshima. Mama mzaa chema, ishi sana. Mwambie tajiri kuwa hilo shamba limekaa utamu kwa kilimo cha matunda na mboga mboga. Kama naweza abadilishe aweke mboga mboga pamoja na matunda, kinapendeza zaidi. Mama Dangote. Wasa mama mkwe, mama analima mchicha, halafu sisi huku tunajikuta ni matajiri kuliko yeye, hata kulima hatuwezi. Huu si ni ujinga? Mama Dangote, pambana mwaya, tunakupenda sana sisi, tunakupenda kweli kweli. Mama la mama, Mama Dangote. Wasema mama mkwe wako alafu unamwitaje hivyo? Hauna adabu wewe. Badala umwite jina la heshima mama mkwe, wewe unamuita majina ya hovyo hovyo. Huna akili, haujielewi. Wasema nasemaje? Nasemaje? Huyu ndo mama la mama, Mama Dangote, bosi ya mboka, mwenye pesa zake mjini, watasubiri sana. Tajiri kama tajiri, mambo ndo haya tuyapendayo. Bwana, mimi ni sio mwingiaji sana. Wewe comment yako hapo chini subhanahu, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi kwa subscribe button kama kengele, unigusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye kila siku nahakikisha unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Endelea kuenjoy kwa kupata video zote ambazo sisi daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me again. Ciao.